Basi sawa, acha tuangalie taarifa mbalimbali na tuguseguse kidogo kwenye anga la kimichezo. Tunafahamu fika kuhusiana na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huenda hivi karibuni tukapata tamko kutoka serikalini, lakini pia namna itakavyopokelewa na TFF kama sehemu ya shirikisho la soka na wasimamizi wa Ligi Kuu VPL, lakini pia michezo mbalimbali huko nyuma na mengine yatakayokuwepo ikiwemo daraja la kwanza na mengine ambayo yanastahili kuweza kuendelea. Ni maumivu naamini wanayapitia wanasoka, fika hata mimi, kwa sababu huu ugonjwa pia umesitisha mambo mengi sana, kwa sababu ya jinsi na ambavyo tunajua mahaba ya kwenye soka, jinsi ambavyo mtu utakuwa unakuwa bored muda fulani, unatamani kuangalia ama kutazama weekend, unajua kuna nini, lakini kuna siku kadhaa pia ligi ilikuwa inachezwa na ilikuwa inawapa watu nafasi pia ya kwenda kutazama michezo hapa na pale. Pia ilivyokuwa kikwazo kwa upande wa viongozi, lakini pia hata wachezaji, ndivyo inavyokuwa kikwazo hata kwa mashabiki, ile kiu na hamu ya kushuhudia na kutazama michezo mbalimbali. Lakini tutazame sasa kidogo kwenye tetesi na mengine mbalimbali ya kimichezo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kama sehemu ya uhamisho, mchezaji fulani atatoka wapi kwenda wapi. Lakini winga machachari wa Young Africans, raia wa Ghana Bernard Morrison almaarufu kama BM, ambaye ameanika wazi uwezo wake wa kumshawishi Justin Shonga wa Orlando Pirates kuungana na kikosi cha Young Africans endapo viongozi wa timu hiyo watakuwa tayari kumpatia kiasi cha fedha atakachokiomba ama kuweza kukihitaji, ikiwa ni kama katika sehemu pia ambayo itaweza ikasababisha urahisi zaidi wa mchezaji husika kuweza kujiunga na klabu hiyo, ikiwa katika ule urahisi wa yeye kuona inafaa zaidi kujiunga na Young Africans kama sehemu ambayo inaonekana kuna mchezaji ambaye yuko Young Africans tayari. Kwa hiyo atatumika kama sehemu ya ushawishi na amekubali tayari kwamba atakuwa kama nguvu ya ushawishi ama nguvu kubwa katika sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba kama Young Africans wanaonyesha basi yeye yuko tayari. Morrison ni mmoja wa wachezaji wa Young Africans ambao amejiunga na kikosi hicho wakati wa dirisha dogo la usajili lililopita, kwani kabla ya kuja Young Africans aliwahi kuichezea Orlando Pirates, lakini tayari pia ameshakuwa na ushawishi mkubwa ndani ya timu yake ya sasa Young Africans, hasa mara baada ya kuisaidia kushinda dhidi ya Simba na kumfanya afikishe mabao matatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho pia kinaongeza chachu na umoja. Na kama Young Africans wataonyesha nia kuweza kumhitaji mwenzake huyo ambaye alicheza naye na nazungumzia Justin Shonga ambaye pia upande wa pili wa Simba ameonekana kuweza kuhitajika na amekuwa akitajwa mara kadhaa hata kwenye ripoti ambazo tumezishuhudia kwa kipindi fulani, na hii inaweza pia ikamwongezea nguvu zaidi kwa mara nyingine tena ya kuweza kuendelea kuwa kwenye piki zaidi kwa upande wa Tanzania, kwa sababu ameanza sasa kuzungumzwa na upande wa pili wa Young Africans kama sehemu ya mchezaji mwenzake. Namzungumzia Morrison ambaye anataja kama Young Africans watamhitaji basi yeye atakuwa atatumika kama sehemu ama daraja la kuweza kumshawishi ajiunge na miamba hao wa Twiga na Jangwani, mara baada ya kuweza kuona nia na dhumuni la Young Africans kama atakuwa anahitaji huduma yake. Morrison ameendelea kusisitiza kuwa yuko tayari kuisaidia Young Africans kwenye maongezi dhidi ya Justin Shonga, maana ni mchezaji ambaye wanafahamiana vizuri tangu walipokuwa Orlando Pirates, ila kikubwa kama Young Africans watakuwa tayari kutoa dau analolitaka tu, hiyo ni ambayo itaweza kusababisha pia yeye kuwa rahisi kuweza kuja, kwa sababu cha kwanza ni fedha, lakini kingine ni ushawishi, kwa maana kwamba kama atakubali kutoa Tanzania kwa ushawishi wa mchezaji mwenzake, namzungumzia BM Bernard Morrison ambaye yuko tayari hapa na ameshajizolea umaarufu kwa siku ama kwa muda mchache ambao amekuwepo tangu kutua kwenye dirisha dogo la usajili. Ilikuwa ni mwezi Januari, ilikuwa mwezi Januari ambako aliweza kutua na mambo yakakamilika, na hivyo ameshacheza kwenye michezo kadhaa na kuonesha umahiri wake kwenye mchezo mkubwa kuliko mazungumzio la watani wa jadi. Lakini namnukuu hapa anasema kweli nimekuwa nikisikia tetesi nyingi sana hapa Tanzania, hasa Simba wakihusishwa kumtaka Shonga, na kwamba kuna muda niliona sehemu wakihusisha kumtaka Shonga na niliona sehemu kama Shonga na timu yake wapo tayari kumwachia kwa dau la milioni 800, jambo ambalo mimi nadhani Ni mchezaji anastahili kwenye ligi hii, na kama watakuwa tayari basi huenda wakampata kwa pesa ambayo watakuwa wamehitaji. Nipo tayari kwa timu yoyote kuwasaidia kuzungumza naye, maana ni muda mrefu sasa naona kama hana nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza pale Orlando Pirates, japo uwezo wake ni wa hali ya juu sana. Nadhani kama Young Africans wao wakimuhitaji na wakaniambia wapo tayari kumpatia dau atakalohitaji, mimi sina kipingamizi cha kuwasaidia, kwani akija hata kwangu ni msaada mkubwa, alisema Bernard Morrison, kwani wamecheza naye, kwa hiyo wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo combination huenda pia zikalandana ama kuivana, kwa sababu imekuwa moja kati ya wakati mzuri sana pia kushuhudia career yake, kipindi ambacho amekuwa akitajwa katika msimu wa 17 18, 18 19, 19 20, na yenyewe pia ameendelea kuwa kwenye mazungumzo ya hali ya juu zaidi kwa upande wa Simba Sports Club na Young Africans sasa wakianza kuhusishwa na hili ndo ambalo linachagizwa zaidi na Bernard Morrison ambaye anadai kama watakuwa tayari kuweza kumshirikisha, lakini kutoa dau hilo, yeye yuko tayari pia kuweza kuwa sehemu ya kiunganishi kati ya timu zote hizo ili kuona namna gani ya kuweza kufikia maadhimio na kuweza kufikia ule mwafaka pia ambao huenda ukawatengenezea wakati mzuri zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwa rahisi na kawaida kabisa katika kuunganisha na kutengeneza ule muonekano mzuri wa kile ambacho sote binafsi tunafahamu fika kinachoendelea baina ya pande zote hizo. Simba wameonyesha nia ya kuweza kuhitaji, ikiwa ni katika sehemu pia ya kutengeneza moja ya mwendelezo mzuri pia wa kujua namna na jinsi ambavyo inaweza kuwa na tuseme mantiki nzuri katika usajili, kama uongozi unaweza kufikia mwafaka. Pesa iliyotajwa ni ndefu, licha ya kwamba kama uwezo wake utakuwa unaendana na hicho ambacho kimetajwa, basi huenda tukashuhudia kukiwa na usajili mkubwa kuwahi kufanyika wa milioni 800 kutoka pale Afrika ya Kusini kwa Justin Shonga. Lakini hili pia la kuingizwa kwenye ushindani baina ya klabu hizi kongwe mbili, nazungumzia Yanga pamoja na Simba, linaendelea pia kuongeza chachu ya uhitaji wa mchezaji husika, licha ya kwamba tunafahamu fika Simba ni kama wameanza kujiondoa kwenye usajili wa pressure kwa siku za hivi karibuni, kwa namna ambavyo wamefanya usajili kwa wachezaji kadhaa na mengine mbalimbali ambayo tumeshuhudia. Tumeona mchezaji kama Miquissone Luis ambaye walikuwa wakimhitaji kwa pande zote mbili, na Young Africa walimhitaji, lakini mwisho wa siku walio win walikuwa ni Simba. Sijajua kigezo gani walitumia kuweza kuwin deal hilo. Kwa hiyo kwa Justin Shonga pia tunaingia kwenye vita nyingine tena. Young Africans wanamhitaji Justin Shonga, Simba wanamhitaji Justin Shonga. Nani ambaye atafanikiwa kuweza kuinasa saini hiyo, huku ikichagizwa kwa karibu zaidi na uwepo wa mchezaji Bernard Morrison ambaye yeye yuko upande wa Young Africans na mchezaji husika yeye anamfahamu vizuri, wamecheza pamoja kama sehemu ya maswahiba. Kwa hiyo tunasubiri pia kuweza kuona hili litaongeza nguvu kwa kiasi gani, litakuwa na chachu kwa kiasi gani na mengine mbalimbali ambayo huenda yakajitokeza baina ya hili ambalo sote tunalisubiri kwa hamu na mengine mbalimbali. Karibu tena wakati mwingine tena kuhakikisha kwamba una subscribe kwa kuhakikisha ili uweze kupata taarifa hizi mbalimbali, lakini pia kuhakikisha unatengeneza njia nzuri zaidi ya kuwa unazipata updates kibao. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na mara baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ili kupokea notification ama ujumbe tu pale ambako taarifa inawekwa kwa muda mwafaka, yani bila kupoteza hata sekunde moja, unakuwa tayari unapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara kuendelea kuongeza chachu pia ya timu mbalimbali kuendelea kujipanga na kuona namna gani ya kufanya marekebisho ya hapa na pale, licha ya kwamba kuna lockdown kwenye mataifa mbalimbali. Hivyo kunaendelea kuleta ugumu pia kwa wachezaji wa kigeni, namna ya kufanya nao mazungumzo. Kuna zile ambazo Simba na Yanga walikuwa wanazifanya kuweza kumuita mchezaji kwenye hoteli moja kubwa hapa nchini na kuja kufanya naye mazungumzo ya kinaga ubaga hapa, au kiongozi kusafiri kumfuata mchezaji huko. Hii haya tunayaona kidogo yamepungua, na huenda ikatupa pia picha halisi ya kile kinachoendelea, ugonjwa ukoje, mambo yakoje. Lakini kwa hivi ambavyo tumeanza kushuhudia mataifa mbalimbali yakiruhusu biashara zake, Afrika Kusini wameanza kuruhusu biashara, miingiliano ya hapa na pale, licha ya kwamba tahadhari zinaendelea kuchukuliwa na mataifa mengine ikiwemo Ujerumani. Tumeshuhudia Marekani pia wametaja kwamba huenda siku za hivi karibuni wakaachia baadhi ya mambo. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue Huenda kuendelea kuwemo na njia mbadala ya kuendelea kujua namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kaendelea kuwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia alitaja kwamba huenda akaruhusu ligi kuweza kuendelea kutokana na lile zuio la michezo ambayo lilikuwepo, ikiwa ni baada ya yule mgonjwa wa kwanza kugundulika na virusi vya corona, baada ya hapo kupata mwendelezo fulani, na hivyo rais mara baada ya kulihutubia taifa kwa mara ya mwisho kabla labda azungumze tena leo au siku nyingine, lakini mara ya mwisho kuhutubia alidai kwamba huenda akaruhusu ligi ikaendelea kutokana na kile ambacho binafsi sote tunafahamu kwamba kumekuwa na mapendekezo mbalimbali ya shirikisho lenyewe, kumekuwa na mapendekezo mbalimbali ya baraza, nazungumzia BMT, kumekuwa na mapendekezo mbalimbali ya wizara na hata serikali kuu, kwa maana kwamba pale top namzungumzia rais, namna ambavyo naweza tukaruhusu ya mambo yakaendelea. Kwa hiyo TFF wamepeleka pendekezo la namna gani mambo yaende, licha ya kwamba kumekuwa na kikwazo cha hapa na pale kwamba timu zinawezaje kujiendesha hivi ambavyo tunajua ligi itachezwa bila mashabiki. Nini kifanyike? Waziri alitoa pendekezo la kwamba shirikisho liwasiliane na mamlaka ya juu ya soka, anazungumzia kwa ulimwengu, anazungumzia FIFA. Mara baada ya hapo tuone jinsi ambavyo wanaweza akatuwezesha kama sehemu ya shirikisho na taifa pia kuona namna gani ambavyo mapendekezo yetu yatakwenda na kuweza kufanyiwa kazi kwa kiasi chake. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha unaacha maoni yako, lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele na kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali kinaga ubaga katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari mbali mbali.